Mizimu yakwe kaya. Hawa watu leo wanakufa. Nataka damu yao ikawe ni kafara kwangu ya kufunika mambo yangu mabaya yote yasijulikane na kuyafunua mambo yangu mazuri yote yaonekane mbele ya mfalme. Kwa heri, kwa heri. Mbona hakuna watu? Wamekwenda wapi tena mara hii? Mama we, toba Maulana, hamna watu humo. Mfalme! Ko, siamini macho yangu. Haya ni maajabu. Sijawahi kuona mauzauza kama haya. Ina maana Msegena ndo tumemkosa hivi? Ina maana Msegena leo sishuhudii akinyongwa mbele ya macho yangu, na binti yake Mwantumu naye ndo tumemkosa hivi? Haiwezekani, haiwezekani. Mtukufu mfalme! We Bokasa! Bokasa! Bokasa mfalme! Ngoja niende nikawaambie mapema kwamba hakuna wanyongwaji kule, wameshayeyuka. Mimi nilijua tu, nilijua limsegena kabisa hili nalolijua likatili ambalo lilimloga mama yangu akafa na kichaa, leo likubali kunyongwa mbele ya hadhara. Ngoja niende nikamwambie mtukufu, lazima likamatwe tena, lazima linyongwe na mwanae. Bokasa! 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 Bokasa, mme wangu, mtukufu mfalme! Sijui kaenda wapi, sijui ndo wapo tayari uwanjani ili kujiandaa kuwanyonga watu ambao tayari washakimbia. Bokasa! We Bokasa!
Bokasa, abe?
Alafu wewe usilete ujinga. Wewe ndo Bokasa au unaitika tu miito ambayo haikuhusu?
Oho, samahani mtukufu Malkia. Nilikuwa nasikia kitundu, kitundu, kumbe ni Bokasa. Samahani, kichwa changu hakiko sawa. Naomba basi unipishe. Nataka niende kwenye ile selo ambao wamefungiwa mzee Msegena na mtoto wake Mwantumu, na mimi nataka ninyongwe pamoja nao.
Huyu ana kabwegele. Wewe una akili kweli? Akili zako zinafanya kazi? Yaani unaona kabisa sisi tuko serious. Tunataka tuwanyonge watu wamefanya makosa makubwa ya uhaini, kugombanisha falme kubwa kama hii, halafu unaleta mzaha. Unaleta mzaha, unataka unyongwe na wewe, si ndio?
Bila shaka Malkia. Mimi nimeuchoka ugali na mlenda. Kila siku ugali na mlenda. Ni heri tu na mimi nijitoe sadaka nife. Naomba unipishe niende nikaungane na Msegena pamoja na kipenzi changu, eti kipenzi changu tena, pamoja na Mwantumu.
Wewe Kitundu.
Abe?
Kitundu.
Abe.
Kama ni laana hiyo inakusumbua, basi itakushinda. Na ujifunze kufunga mdomo, kwa sababu kuna tukio limetokea hapa la kutatanisha. Wale watu mle ndani wametoweka. Mzee Msegena pamoja na mtoto wake Mwantumu wametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Ndio maana hapa ulikuwa unasikia namuita mtukufu mfalme ili nimueleze hili tukio. Halafu wewe unajitia, oh, nataka na mimi niende huko selo, niende nikauawe pamoja nao. Nikuruhusu uende selo ili Msegena mfalme akukute huko akwambie wewe ndio umewatorosha wakina mzee Msegena. Na kuuliza nikupeleke huko au wewe ndio umewatorosha?
Mimi saa ngapi? Kwa funguo gani niliyokuwa nayo? Kwa uwezo gani niliokuwa nao? Mimi nilikuwa zangu kula, nilikuwa nakula magimbi. Muda huu ndo nimekuja hapa kule. Mimi mtoka wamefungiwa hao watu, sijawahi kwenda selo huko. Mimi sikujua. Mimi sijawatorosha bwana.
Aha, sasa hii sehemu sio ya kubunga bunga. Unatakiwa kuondoka hapa mara moja kwa sababu tayari kuna tukio limetokea. Ukikutwa mazingira haya utaambiwa wewe ndio umewatorosha hao watu. Sasa unaijua adhabu ya kutorosha wafungwa ambao walikuwa wanatarajiwa kuuawa? Unaijua?
Naijua.
Sasa hebu ondoka, yeyuka. Sepetuka. Babangu kipenzi mzee Msegena, tumeweza kuukimbia udhalilishaji na unyanyasaji ambao tulitaka kufanyiwa na mfalme Bokasa. Sasa sidhani kama hii ni sehemu salama kwetu, kwa sababu najua Bokasa hataacha hili swala lipite tu hivi kimya kimya, lazima atutafute. Na leo wamesema wanatunyonga leo, wataenda pale watakuta hamna watu. Na kama ulivyoona tumetoroka mbele ya macho ya Bi Kachala. Lazima atutafute, watakuja hapa nyumbani kwa sababu wanapajua. Tuondoke.
Yo. Mwanangu Mwantumu, binti kipenzi kabisa wa mzee Msegena. Mimi kwenye maisha yangu yote sijawahi kuogopa kiumbe chochote kile.
Zaidi ya Mungu. Sijawahi kumwogopa mtu yoyote yule zaidi ya Mungu. Bokasa kwangu mimi ni kama Aisha tako moja tu.
Baba, maneno yako hayo ya kijasiri hayawezi kuwa kinga pekee ya sisi kuepuka ukatili wa mfalme Bokasa. Nakumbuka tumemjaza hasira yule bwana. Kitendo cha kutoroka pale kwenye kile kitutuli alichotuweka ni udhalilishaji mkubwa sana mbele yake, kwa sababu watu tayari kashawakusanya wanasubiri sisi tunyongwe, halafu sisi hatupo kwenye kitutuli. Unajua ni dharau kiasi gani na ni hasira kiasi gani atakuwa nazo yule mzee. Ni bora tuondoke hapa, si salama. Tutoke kwenye mipaka hii, tushakinukisha.
Tuondoke twende wapi mwanangu Mwantumu? Hatuna pa kwenda. Hapa sisi ndipo nyumbani kwetu. Ardhi hii tumelisishwa kutoka kwa mababu na mababu zetu. Na hapa ndipo ilipo asili yetu sisi. Mizimu, miiko, mila, tamaduni tunazipata hapa kwenye kilinge chetu. Wewe unataka twende wapi? Kiite. Katika maisha yangu mimi sijawahi kumtoroka binadamu mwenzangu kinamna hiyo. Mimi Bokasa ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunifanya chochote, na wewe mwanangu hutafanywa chochote. Na ndio maana nilivyosikia tu kwamba unataka kunyongwa, nikaenda hadi kwa Bokasa, na ndio hivyo nimekuchukua nimekurudisha nyumbani, hujadhurika. Sasa wewe shida yako iko wapi? Usiogope.
We mzee, tatizo lako hapo hapo tu, mbishi, hutaki kusikiliza ushauri wa mtu. We hujui kwamba tumekinukisha? Yaani varangati ambalo atalianzisha Bokasa ni kubwa kuliko unavyofikiria. Bokasa toka aanze ufalme wake hajawahi kudharaulika kiasi hiki. Hizi ni dharau kubwa tulizomuonyeshea. Sasa hizi dharau sisi tusiendelee kubaki hapa, kwa sababu hii ni vita tena. Hii ni vita kubwa. Ni heri tuondoke babangu, tuondoke baba.
Mimi Abduli Buluhani Masangula. Kama itatokea mwanakijiji yoyote yule awe na wadhifa gani na ukuu gani kwenye hiki kijiji akaanzisha vita na mimi, lazima nifyokonole vibaya. Mwanangu, wewe kama utaondoka kijijini, ondoka, lakini mimi siwezi kuihama ardhi yangu. Hii ardhi ni ya kwangu, nina miiko yangu hapa na mila na desturi, siwezi kuacha. Wewe kama husika husika we, mie hikuhauka.
Haya, sikio la kufa halisikiagi dawa siku zote. Mimi haya nitafute usalama wangu, siwezi kuendelea kubaki kwenye hili pango tena. Hiki kilinge hakitakuwa salama, najua tu muda wote Bokasa atakuwa anakuja hapa kukutafuta, na akikukuta hapa basi ama zake ama zako. Mimi nitakula tu chakula hapa afu nitaondoka.
Nadhalilika mimi leo, nadhalilika leo. Nitaonekana ni mfalme mwehu, mwenda wazimu, mjinga nisiyekuwa na akili timamu mbele za wanakijiji. Nishawaita watu kibao, maelfu kwa maelfu wamefika kiwanjani, wanasubiri tukio tu la kumnyonga mtu. Leo unaniambia oh, Msegena na mtoto wake wameshatoroka, hawapo kwenye kituturi. Kivipi? Na ni muda mfupi tu mke wangu umeniambia oh, ngoja nikamuone Msegena kwa mara ya mwisho akiwa kwenye kituturi, nimekuruhusu. Saa hizi unakuja unaniambia oh, Msegena katoweka, hayupo kwenye kituturi. Wewe umemtorosha? Nakuuliza Bikachala, umemtorosha mzee Msegena?
Mme wangu, hebu usiniambie hivyo basi, unazidi kunitonesha maumivu. Mimi mwenyewe alivyotoroka yule baba sijui katoroka kwa mazingira gani ya kichawichawi. Sijamtorosha mimi. Mimi kwa hamu nilizokuwa nazo hadi nakuwa na ukengentela kiasi cha kwamba hapa nasikia kabisa kama nataka niharishe, uharisho unakuja. Mimi nilikuwa na hamu kuona yule bwana akinyongwa live bila chenga. Leo nimtoroshe kwa ishu gani? Kwa mchongo gani baba yangu? Mimi sijamtorosha.
Baba, mi mwenyewe naamini mama hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Hawezi kumtorosha mzee Msegena, hawezi kumtorosha Mwantumu, kwa sababu mi najua huyu mwenyewe, huyu mama huyu Bikachala ana hamu kweli kweli kuona wale watu wanapotea kwenye ulimwengu huu wa dunia. Sasa sidhani kama atapata roho ya kuwasaidia watu ambao anawachukia. Hilo swala haliwezekani. Baba, mimi nadhani tutafute namna nyingine, labda kwa sababu hata nashindwa nikwambie nini baba, lakini mama hawezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Mwanangu Sam, siku ya leo nitadhalilika sana baba yako, na hata wadhifa wangu wa kifalme na heshima yangu itapungua. Wana kijiji watanipa majina mbalimbali ya hovyo, ya kijinga kijinga, ya kiwehu, kwa sababu ya hiki kilichotokea.
Na siku zote mwanangu, mimi siwezi kumwamini mtu ovyo ovyo, haiwezekani. Mbona yule mzee Msegena na mwanaye Mwantumu muda wote walikuwepo selo. Mimi mwenyewe nilienda kuwaona pale selo, wapo hawana namna yoyote ya kutoka, hawakuwa na uwezo wowote wa kutoroka. Leo kaenda Bikachala dakika 2 tu 3 4 3, karudi ananiambia, oh, mzee Msegena katoroka na mwanaye eti ameyeyuka. Kivipi? Kwa ishu gani? Wewe unaamini upuuzi huo? Kwa maana hiyo baba, unataka kusemaje? Labda bila kupepesa macho, Bikachala huyu amemtorosha mzee Msegena pamoja na binti yake Mwantumu.